Hello, karibu Mziwanda Bakers, karibu darasani. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe. Like yako pia ni muhimu sana katika ukuaji wa channel yetu, hivyo tunakutegemea, tuone hapo thumbs up. Basi leo tunajifunza au tunaona wote kwamba fondant kilo moja ina uwezo wa kupamba keki ngapi. Na hii ni ready made, ni special, ni za madukani, ndivyo tunavyoziita. Kwa hiyo hii si kwamba tumetengeneza wenyewe, hapana, hii tumenunua. Kwa hiyo hii ni kilo moja. Fondant kilo moja inafunika keki ngapi? Sasa ili swali kidogo wanapata utata nalo na wanafunzi wangu, hasa wale wanaopamba keki za harusi. Wanashindwa kujua kwamba abajeti vipi, hesabu zake, na pia ajue apunguze vipi matumizi ili aweze kupata faida yake nzuri. Sasa hii yote inatokana na jinsi gani wewe unafunika fondant, unatumia fondant kiasi gani. Kila mtu na ufunikaji wake na kila mtu na utaalamu wake. Kwa hiyo hapa leo tutaona ni jinsi gani fondant yetu kilo moja inaweza katufunikia keki ngapi. Basi tumeanza kwa kuikatakata. Fondant huwa inakuwa hivyo ngumu, kwa hiyo unaichukua margarine kwenye mikono yako. Hakikisha mikono yako inakuwa haina maji wala haina uchafu aina yoyote, kwa sababu hii fondant ni nyeupe. Kwa hiyo itakuonyesha tu kwamba umeichafua mahali gani. Kwa hiyo hivyo fondant yetu iko tayari, lainisha. Hakikisha umelainisha vizuri na usipitilize sana kulainisha, itakuwa jojo sana na itakusumbua pia kufunika keki zako. Na ufunikaji wa fondant upo wa aina nyingi jamani, kutokana na marembo, kutokana na designs, kutokana na urefu wa keki pia. Kwa hiyo ufunikaji uko ni wa aina nyingi, kikubwa angalia ule ambao unaweza kukusaidia kupunguza gharama. Basi hapo fondant yetu tumeikata, tunaanza kufunika keki moja baada ya nyingine mpaka mwisho tutaona kwamba tumeweza kufunika keki ngapi. Kama una utata na darasa lolote, umeona hii hatukulainisha vizuri. Matokeo ya unakuta hizi za dukani mara nyingi zi ready made zinahitaji usofti kidogo zaidi ili kutoa hizo hivyo vichenga chenga. Kwa hakikisha umesukuma fondant yako vizuri. Kama nilivyosema awali, designs ni nyingi, lakini darasa letu la leo linataka kujua kwamba tuna uwezo wa kufunika keki ngapi na za ukubwa upi. Hiyo pia ni muhimu sana. Comment yako hapo chini itanibariki sana, nijue wapi hujaelewa, nini ambacho umekipenda humu, nataka nikikazie zaidi, basi tunaweza tukakifanyia bila khiana. Kwa hiyo hapa tuna design yetu ya keki. Keki tunaenda kufunika ni keki tatu zimo humo ndani, nadhani unaziona hata kwa mbali, 1, 2, 3. Hizi ni keki za inchi 7 7. Tena inchi 7 yenyewe hii ni zile tini za kuchonga, ni inchi 7 kama na robo hivi na nusu. Kwa hiyo ni kubwa kuliko zile za special. Kwa hiyo hapa keki yetu iko tayari kama hivyo. Hakikisha unafunika katika hali ya usafi ili fondant yako iendelee kutumika. Ukifunika bla bla utajikuta kwamba fondant unaichafua sana, kwa hiyo haitakusaidia. Kwa hiyo fondant yetu kama unavyoiona hii hapa imebakia tena bado ni kubwa kubwa, kwa kweli ni kubwa kama unavyoiona. Kwa hiyo tutaendelea kufunika na keki nyingine na nyingine tena mpaka hapo tutakapokuwa tumeona sasa tumetosheka na kujua darasa letu na muda wetu pia. Basi hapa tunafunika keki. Ni keki ya kawaida, ni ya inchi 7. Keki yetu ya pili ni layer moja tu, yani ni keki moja tu. Basi tumeifunika namna hiyo. Hii ni design ambayo binafsi ni nyepesi kufunika chop kwa haraka, lakini pia inahitaji umakini sana kuzuia keki yako kuchanika chanika kuliko ile ya kwanza. Ile ya kwanza kidogo inatumia fondant nene zaidi na pia Inakuwa ina umakini zaidi kuliko njia zingine. Anyway, lakini hii keki ya kufunika kwa juu hii pia ni inatumia fondant vizuri zaidi. Kwa hiyo ni wewe utakavyoona na ile ambayo utaweza kuifanyia vizuri utaweza kuitumia. Basi hapa tumefunika keki tatu, na kama unavyoziona, kama zingekuwa ni hizi ndogo ndogo basi tungefunika nyingi zaidi, na imebakia fondant ambazo tunaweza tukafunika keki nyingine tena inchi 7 na bado tukabakia nayo. Umeona jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia kwa gharama ndogo na ukaweza kufunika hivyo. Kwa darasa letu la leo limeishia hapo. Asante sana, karibu sana Mziwanda Bakers.